Kaka anasema kuna namna tunampambania mtoto wa kike kwamba apate fursa. Amesoma, amekuwa injinia, tunaenda kumwombea kazi, anapata nafasi ya uinjinia, ananyimwa huyu Frenki ile nafasi. Lakini huyu Ashura ambaye ndo injinia akirudi nyumbani hataki kutimiza wajibu wake kutokana na kile alichokipata. Mimi naomba tuangalie usawa wa kijinsia haupo kwenye mapato na matumizi ya mtoto wa kike.
Da, mnasikia lakini Washua.
Tunapozungumza habari ya usawa wa kijinsia, tunazungumza hali ya kuonana katika hali ya uwezo wa kutenda. Kama jinsi me amesoma engineering na hii jinsi ke ina uwezo wa kusoma engineering. Kwa hiyo hatukompei hapa usawa, kwa maana nimeshakuwa sasa mimi ni kansela, mapato yangu yatokanayo na kansela na matumizi yake ni mimi niliyefanya kazi, na sio jinsi me ianze kupangia mshahara wa jinsi ke kwa sababu ke naye sasa hivi ni kansela. Hatuongelei hicho. Kwa hiyo ulivyosema kwamba mimi hapa kama nimeolewa na John, John ndio mwenye wajibu nyumbani. Tumeshaangalia jinsi ke ni jinsia yake inafanya nini na jinsi me inashughulika na nini. Wakati mimi niko na hali ya kutunza mtoto tumboni, jinsi ke, jinsi me iende shamba ikaniletee chakula nile, tu product kwa pamoja tulete mtoto tulee. Mimi wakati nanyonyesha, John nenda katafute, lete tumnyonyeshe mtoto pamoja. Huo ndio usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kama John, mimi niko maternity, nimejifungua, mshahara wangu unaingia, ufahamu ule ni mshahara utokanao na kazi yangu. John nenda katafute ya kwako. Ile laki ikija, laki ndio imeingia, sio milioni ya Teresia.
Mshua.
Naam, kuna vitu kadhaa nataka niviweke bayana kwanza regarding usawa wa kijinsia ambao nimetoka kutazama video moja Instagram, mwanamke mmoja wa sijui kabila gani anaonekea, anajaribu kuelezea usawa wa kijinsia maana yake ni nini. Alichokifafanua yeye ni kweli, ndivyo wanavyozungumza hivyo kwamba usawa wa kijinsia maana yake wanawake waweze kupewa haki sawa na haki zile ambazo wanaume wanazipata. Yani kama wanaume wanaweza kuwa entitled kupata sponsorship kwenye vyuo na sehemu mbalimbali, basi na wanawake nao wanaweza kuwa sponsored vile vile kupata mikopo hiyo hiyo, kusomea kozi ile ile ambayo mwanamke anasomea. Lakini pia kipengele cha usawa wa kijinsia based on what wanazungumza ni kwamba haki za mwanaume, kwamba wanawake nao wanaweza kuwa wanaume. Na kwa lugha nyingine hizi haki za kijinsia zinawahamasisha wanawake kupambana na wanaume kwamba what a man can do a woman can do, so if you give me I do you, if you do me, I mean if you do me I do you. Hizo ndo sera za usawa wa kijinsia ambazo hasa international forums zinaangalia na kujaribu kutetea. Lakini mnisikize na mnielewe vizuri kabisa. Kuna baadhi ya mambo ambayo Waafrika yatawagharimu sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo wanawake wa Kiafrika yatawagharimu so big time, hasa mkitaka kuiga mifumo ya wenzenu huku Ulaya. Wanawake wa Kiafrika mkitaka kuleta ujinga wa kutaka muwe sawa na wanaume, wa kujidai na sisi tutakuwa sawa na wanaume, haki sawa, kama wao wanafanya hivi na sisi tutafanya, wao mtaumia. Mkumbuke nyinyi mko dunia ya tatu, mnataka kushindana na watu wako dunia ya kwanza. Watu wa dunia ya tatu wana maendeleo, wanawake wa dunia ya tatu wamesoma, wanawake wa dunia ya tatu wako mbali kiuchumi, they are economically very powerful. Ninyi mlioko huko Afrika mtadanganywa na wanawake ambao tayari wameshajiestablish economically. Asilimia kubwa yenu nyinyi bado hamjiwezi. Mnajitengenezea mazingira sasa hivi ya kwamba haki sawa kwa wanaume, mnataka kuchuana na wanaume mwenao sawa, itawagharimu so big time, kwa sababu mnataka muige mkopi sheria za dunia ya kwanza mzilete dunia ya tatu.
Ndio mambo hayo hayo yanawapata sasa hivi ya mashoga. Huko dunia ya kwanza mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke. Na nyinyi mnalazimishwa kuiga mpaka mnaletewa walimu wa kuwafundisha kuwa mashoga na wasagaji. Kwa sababu ya ujinga, kupenda kukopi kila kitu. Hamwezi kukopi kila kitu kinachoendelea huko. Hawa watu ni dunia nyingine kabisa. Uhuru walionao huko kwenu hamwezi kuupata. Uhuru walionao Marekani huko Tanzania hauwezi kupatikana. Lakini pia uhuru huo una gharama. Uhuru walionao Marekani ni uhuru mkubwa mno. Mtu unaweza kumtukana mtu yeyote yule. Lakini sasa uhuru walionao hapa una gharama kubwa sana. Na gharama yake iko sehemu hiyo. Ukikamatwa, ukishikwa, sheria ikikushika ikikupata na hatia, ukafungwa jela, ukurasa wako umeisha. Marekani hapa bana, ukishafungwa jela, your chapter is closed. Huwezi pata kazi mahali, huwezi panga nyumba, huwezi pata chochote, huwezi kuendesha gari, huwezi kufanya chochote. Yaani wanakublock kila mahali. Huwezi kununua gari, huwezi kupangisha nyumba, huwezi kupata kazi. Unakuwa homeless. Unaanza kulala kwenye gari. Mnasikia watu wengi wanalala kwenye magari, hana kwa kuishi, anakaa kwenye nyumba. Sio kwamba nyumba hamna, nyumba ziko nyingi zinajengwa kila siku Marekani. Lakini hawawezi kwenda kupanga nyumba kwa sababu kila nyumba unayoenda wanakufanyia kitu kinaitwa background check. Wanakuangalia wewe ni mtu wa namna gani, una sifa gani, umetoka wapi, una historia gani. Wakikukuta tu humo ndani ushe kuua mtu, wakikukuta tu kwenye background yako ushe kufungwa jela, wakikukuta kwenye background yako ushe kumbaka mwanamke, wakikukuta ushe kufanya, my dear, wanakufukuza. Hupewi nyumba, hupewi pango, hupangi humo. Kwa hiyo wengi wanarudi mtaani, wamejaa mahomeless wengi Marekani, hawana sehemu za kuishi. Sio kwa sababu Amerika hakuna nyumba ya kukaa, no, nyumba za kukaa zipo, lakini waliuviolate uhuru waliopewa na taifa lao. Hiyo ndio gharama. Bongo mtu anafungwa jela miaka 10, akitoka anapata kazi. Anafungwa jela miaka 5, akitoka anapata kazi. Hapa yaani hapa kama wewe ni Mwafrika umekuja hapa ukajifanya hey, my nigga, yeah, nigga, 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 wakakushika wakakutia jela, imekula kwako. Wewe ukitoka panda ndege rudi kwenu, huna chako, hutapanga nyumba wewe, hutanunua gari, hutanunua chochote. Wewe ni mhaini. Yaani hilo doa linabakia kwenye maisha yako mpaka siku utakayokufa, halifutiki. Ukishashikwa hapa wewe una criminal offense, hilo doa unalo mpaka siku inakufa, mpaka siku utakayokufa. Sasa hiyo ndo shida ya uhuru walionao wenzetu Afrika. Mambo yako tofauti. Nyinyi wanawake msijiingize kwenye mambo ya haki sawa, tutakuwa haki sawa na wanaume. Msijiingize kwenye hayo mambo, nyinyi hamyawezi. Fuateni mila na desturi zenu. Kama mwanamke ni mtu kumheshimu mwanaume, heshimu mume wako. Hawa watu huku ndoa zilishawashinda. Hawa watu huku unakuta mtu lina hela, lina mali, anakaa na mbwa ndani. Mbwa ndo life partner wake. Wewe unayaweza wapi hayo maisha ya kipumbavu namna hiyo? Unaweza kuishi na mbwa wewe? Kwa sababu hawa watu yeye atasema hivyo, haki sawa, siheshimu mwanaume, siwezi kumpa heshima mwanaume. Ndio. Wenzako wana option. Hawa wenzetu hao bwana wana misimamo ya ajabu. Akiamua mimi siolewi, haolewi. Anakaa anafuga mbwa, mbwa ndo boyfriend wake, mbwa ndo mume wake, mbwa ndo partner wake. Analipenda limbwa. Kila mahali limbwa linamlamba mpaka mdomoni. Nyinyi mkiona wanakuja huko watu weupe mnababaika. Mzungu, mnamjui nyinyi. Mtu analeka limbwa hapo linamlamba mdomoni. Mbwa analamba mdomoni. Tukasema mnanisimka Mungu wangu. Sasa analifuga mbwa ndani ya nyumba, linamlamba mdomo, linamlamba uso. Na analibusu, linamlamba lamba uso mzima lamba. Hayo maisha nyinyi hamyawezi. Tulia. Acha kuigaiga vitu. Mila za watu wa dunia ya kwanza ninyi wa Afrika mziwezi. Acheni kuiga ujinga. Utazeeka wewe peke yako, utazeekea kwenu. Endelea kujifanya hivyo, haki sawa, haki sawa, haki za wanawake. Endelea kufanya haki za wanawake. Nakwambia hivi, utachina, utazeekea nyumbani. Hiyo mimi nakuahidi.
Jifanye haki sawa, jifanye haki sawa, lakini nakueleza ukweli, utazeekea kwenu, kwa sababu mpaka tuje tufike hiyo level ya dunia ya kwanza ya kusema haki sawa Tanzania. Na haki sawa hizo ndo nasema hela ya kwake ya kwake, hela ya kwake ni ya familia, hela ya kwangu ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi nifanye kazi na wewe unafanya kazi, unapata milioni 2, mimi napata milioni 2, alafu mimi milioni 2 yangu nilete nyumbani kwa ajili ya kutunza familia. Milioni 2 yako inaenda wapi? Simple, simple mathematics. Oh, haki sawa, sawa. Kwani mimi nimesema nini? Mimi nafanya kazi, napata mshahara shilingi milioni 2. Mimi ni baba wa familia. I agree. I agree. Sijakataa. Sawa, mimi baba wa familia nafanya kazi napata mshahara milioni 2. Milioni 2 yangu nikiipata naleta nyumbani ihudumie familia. Na wewe unafanya kazi pia unapata milioni 2. Milioni 2 yako nakuuliza inaenda wapi? Kama yangu mimi nahudumia familia, ya kwako unataka iende wapi? Ikahudumie nani? Wakati familia ndio hii. Kwa milioni 2 yangu mimi ihudumie watoto wangu, ikulishe na wewe pia kwa kigari yako mafuta. Alafu milioni 2 yako unapeleka wapi? Unaenda kujenga kwenu. Ukajenge kwenu, alafu mimi milioni 2 yangu hivi nyinyi watu mna akili kweli nyinyi? Familia ni teamwork, mnaijenga pamoja. Ukipata kazi wewe, nikapata kazi mimi, tunajenga familia pamoja. Hayo mambo wazungu yalishawashinda, ndio maana hawawezi. Huku hamna ndoa huku nyinyi. Hivi nyinyi mkiona mtu anatembea na mwanamke mweupe, basi mnafikiria yani yeye ndo ameukata. Hamjui nyinyi mnavyoviwaza vichwani hamvijui. Kwa dawa ni kuwaacha tu. Dawa ni kuwaacha. Hamjui. Yaani haya mambo ya huku mpaka uje. Ukija huku ukikaa, ukajifunza, ukaanza kuona, tunajua kwamba okay. Okay. Sawa. So this is how it is. I'm like, yes. I'm like, okay. Well. Kwa hiyo msiige mambo ya wazungu. Mambo ya wazungu ya ndoa yalishawashinda, hawawezi ndoa wazungu. Si wao kwa wao wala si wao na mtu mwingine yoyote. Ndoa zao unashika leo, kesho imebomoka. Unashika leo, kesho mmeachana. Divorce sio kumwona ni kitu cha kawaida. Mnaona leo, kesho mmeachana. Funga ndoa leo, kesho mmeachana. Funga ndoa leo, kesho mmeachana. Yaani ndo maisha yao. Waafrika wengi ambao wako Marekani hapa wanaishia kwa wanawake kutoka Afrika kuja kuwaoa waishi nao hapa. Sio kama Marekani mna wanawake, wanawake wamejaa hapa. Hapa wanawake Marekani kuoa ni kimeo. Anakutia jela sasa hivi. Unafika ni kupatika patika unazoa tu mwanamke. Anakutia jela sasa hivi, na akikutia jela ukitoka ni kwenu na ukanyagi tena hapa. Kwa hiyo nyinyi mnadhaniaga kila mtu akisema nenda Ulaya anaenda kuoa mzungu. Acha kabisa. Hao viumbe ni vimeo, vimeo. Nakwambia. Watu hata wanawake zao kutokea huko wanakamata mtu kutoka Afrika anakuja kumuoa hapa. Yeah. Chukua na chumba chake kamwacha kanamvuta na kuja kumuoa hapa. Kwa sababu hawa hapa hawaoleki. Yaani hawa hapa kwanza wengi wagonjwa. Wagonjwa magonjwa ya akili. Yaani leo na I love you so much, kesho sikutaki. Nakupenda sana, kesho sikutaki. Nakupenda sana, anakuitia polisi, wanakutia pingu, wanakutia jela, kesho anakuja kukutoa. Ndio maisha yao hayo. Kwa sababu Marekani, sikiliza. Vitu muhimu ambavyo serikali ya Marekani inaviangalia kwa macho yote. Kwa macho yote, cha kwanza ni mwanamke. Mwanamke akipiga simu polisi, anayemripoti ni mume wake. Bwana we, bwana we, polisi wanakuja. Mwanamke. Namba 2, mtoto. Mtoto bwana Marekani anaabudiwa, anaheshimiwa. Mtoto ni kila kitu hapa. Usiguse mtoto. Usiguse. Sasa nafikiri anaanza mtoto afu ndo mwanamke. Nafikiri kitu kama hicho. Mtoto mwanamke, kama sio mwanamke ni mtoto, mtoto mwanamke. Yaani hao Marekani, don't touch them.
Hawaguswi. Usije ukajifanya na hasira zako za kipumbavu hapa. Usije ukaleta mwanamke wako kutoka huko Bongo ukamleta Marekani hapa, afu kamtisha kumpiga wewe. He. Mwanamke unaweza kumtongoza barabarani, ukaenda naye lodge hotelini ili upige mzigo, alafu akakuset yule mwanamke. Mkiwa hotelini mle mle anakupigia simu 911. Tata tata, anapiga simu polisi. Ehe, vipi? Ah, huyu jamaa bana anataka kunibaka. Niko naye chumba hoteli namba fulani fulani hivi, kaniingiza ndani humu sasa hivi anataka kunibaka, hivi na hivi na hivi na hivi. Nilikuwa sina sijui ninachokielewa mimi kufika hapa, jamaa ananiambia anataka nimpe Tigo Pesa. Na mimi sijui kuingilia Tigo Pesa. Polisi wakija, makosa ni mawili. Umefanya kama umeshafanya tayari, au kama hujafanya tayari ulikuwa na nia ya kumfanya, ni kosa. Yaani ili tukuwa na lengo la kumfanya na labda ndio mshatumia na message. Wajanja wanawake wa hapa anakutumia message. Sasa baby, nikija utanifanyaje? Nikija hebu niambie utanifanyaje? Wanaume walivyokuwa pumbavu, naanza nitakupiga hivi, nitakupiga, nitakufanya hivi, Kwa hiyo zile message zote zile ndio ushahidi tosha. Anawapa polisi. Polisi wakiangalia hivi, ulikuwa na nia wewe, ulikuwa na intent ya kufanya kosa. Jela. Hao ndo wanawake wa kizungu Marekani. Mnaobabaikia, nitakuwa mzungu. Kwa mzungu. Welcome to the world. Sikia. Kwa hiyo mtoto, mwanamke, unajua watatu ni nani? Mbwa. Baada ya mbwa sasa ndo anafuata mwanaume. Yaani wewe unasikilizwa baada ya mbwa, mtoto na mwanamke nafikiri. Mwanaume ni wa mwisho. Kukiwa na kesi inamhusu mwanamke, anayesikilizwa na mwanamke kwanza. Wewe funga bakuli lako wewe mwanaume, funga bakuli lako. Shut up. Sema mama. Mimi nilikuwa wewe. Muongo. Mwanamke. Kwa hiyo mnaodhania kwamba jamaa kaenda Marekani atamkamata mwanamke kizungu, mnipishe mbali kabisa. Sina mpango. Nakwambia hivi ni vimeo vinavyotembea barabarani hivi. Na nikwambie sasa, wanaooleka kiwepesi ni wale ambao tayari wana historia ya washafungwa jela, kashafungwa jela. Mnaelewa? Kama nisiseme kwanza. Goma liliopoa Harmonize, mengi alifungwa fungwa jela, ndio unayakuta klabu Msonda kina Harmonize wanaingia huko ndani. Wakifika Harmonize hujui huyu msanii umefika hapa demo, humjui nani ni nani. Kumbe ametoka jela na miezi 6 alishafungwa jela. Katoka sasa anajichanganya kwenye dunia apate mtu kumuoa. Kwa sababu alipo hawezi kupata kazi. Hupewi kazi, ukishafungwa jela hupati kazi tena. Huwezi kupewa nyumba ya kupanga. Kwa hiyo wengi wana mavani, magari ya makubwa, wanalala ndani ya magari. Afika sehemu analipaki van lile, anaenda kwenye public toilet anakoga, safisha fresh nini, anakuja kulala kwenye van yake. Wewe ukimuopoa club sasa anakuja kulala kwako. Ukimuopoa sijui kwenye kumbi za starehe unaenda kulala naye nyumbani. Ndio kwa mara ya kwanza analala nyumbani, ataoga hiyo siku, atajisafisha, atajisugua, atajipaka mafuta, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza analala kwenye nyumba. Kunya wanakunya kwenye vyoo vya public vingi wamejengewa kila mahali, ndio uzuri. Wengine wanavyo watembea navyo, shika sema na kipaki wanatembea na anabeba na vyake. Nisikie nikwambie. Msitamani kufuata haki sawa za watu wa dunia ya kwanza. Ninyi mko dunia ya tatu, wanawake nawaambieni. Mko dunia ya tatu. Msipotoshwe na haki sawa. Msipotoshwe. Msipotoshwe, narudia tena kuambia. Msipotoshwe na mambo ya haki sawa, usawa wa kijinsia. Msipotoshwe. Mtapotea njia, utazeekea kwenu wewe. Hamna mwanaume wa Kiafrika anataka kusikia huo upumbavu, kwa sababu sisi hatuna hiyo kitu. Shauri yako. Nimesema haya, ukiona sikio nisikie. Ukiona wewe una akili sana endelea. Haki sawa, haki sawa. Hatukatai ninyi kusoma kozi tunazosoma. Hatukatai ninyi kufanya kazi. Hatukatai kuajiriwa kama engineer. That's okay. Nachokisema mimi, ukiolewa ukaja na sera za kipumbavu kwamba hela yangu ni hela yangu, hela yako ni ya familia, utazeekea kwenu. Familia mama, siku hizi wanaume, hata mimi pia. Unafikiri nataka kuoa mwanamke ambaye eti nataka kuoa mwanamke ambaye Eti hela yake ni hela yake na hela yangu ndio ya familia. Simtaki huyo, nataka kwenda huko. Nataka mwanamke ambaye anakuja na kitu kwenye familia. She brings something on the table. Honey, yeah, okay. So, mume wangu umepata ngapi? Ah, mume wangu unipiga, bana nimepata dili ya milioni 12. Ah, mume wangu sikia nikusurprise sasa. Nimepewa bonus kazini ya milioni 9 leo. What? Yeah, iko wapi? Hii hapa yanaweka mezani. Milioni 9 baby, hiyo nje ya mshahara wangu. Milioni 9 hiyo hapo mume wangu. Haya, lete mezani hapa. Tunafanyaje sasa mume wangu? Tumalizie nyumba au tununue gari? Ah baby, mimi nimechoka kupanda daladala. Wewe unaonaje? Tununue gari. Gari ya shilingi ngapi? Hasa kwa sababu hii milioni 12 yako na milioni 9 yangu, jumla zitakuwa milioni 21. Tununue gari kama milioni 12 hivi. IST tu ya kawaida. Hii afu nyingine ubakie ile tuitupie kwenye nyumba. Ah, okay sawa mume wangu. Come here. Nenda kitandani mzee, unakula na mzigo, familia inaenda vizuri. Lakini umepata bonus ya milioni 9 yako, unaambia mama yako, milioni 12, sawa baby. Mimi nimepata bonus ya milioni 9 lakini nimeshamtumia mama nyumbani. Yaani kama wewe ndo mke wangu mimi hapa. Na kuolea mke wa pili. Yeah. Kama wewe ndio mke wangu mimi ukiniletea huo upumbavu, eti hela hii nimemtumia mama nyumbani. Ah, umetuma kwa mama yako nyumbani. Good. Tamtafuta mwanamke mwenzako mwenye akili kukuzidi. Na kuolea mke wa pili. Na wala sitakuficha, nitakwambia hello, nina mke wa pili. Unataka kaa, hutaki nenda. Sababu akili una. Mimi sitaki kukaa na mke ambaye ana akili nyumbani kwangu. Sitaki kukaa na mwanamke tahila nyumbani. Nataka kukaa na mwanamke ambaye ana akili. Nataka mwanamke ambaye ana make sense. Anaelewa maisha ni nini. Sitaki kukaa na mwanamke tahila. Mwanamke tahila anaonda hata anasema eti majukumu ya mwanaume, mwanamke nini? Nakwambia utaozea kwenu. Na wanawake wengi wajifanya haki sawa, mahela ya kwake ya familia, ya kwangu ya kwangu. Wafuatilieni vizuri. Nasema hivi, wafuatilieni vizuri. Wanazeekea makwao. Wanazeekea na watazeekea makwao. Haya, mimi yangu ni hayo. Tunaitwa Robert Suna jina langu. Niko jijini Washington, Marekani. Na huo ni mtazamo wangu tu. Nimewapa tu angalizo wanawake, msijidanganye, msijiingize kwenye mambo hamyawezi. Hii ni dunia ya kwanza, huko mko dunia ya tatu. Hamjui lini mtatoka dunia ya tatu mje dunia ya pili, hamjui lini mtoka dunia ya pili mje dunia ya kwanza, hamjui. Kwa hiyo nawashauri, achaneni na mambo na tabia za dunia ya kwanza, haziwahusu wala hamziwezi wala msiige. Mnasikia sijui ushoga, sijui usagaji, msiige kufuga mambwa eti msiige kwa sababu hamyawezi. Hamyawezi hayo mambo nyinyi. Hawa watu walisharukwa na akili, mapenzi, ndoa vilishavashinda zamani. Ndio maana wanang'ang'ana kuishi na mambwa nyumbani badala ya kuishi na mume. Mwanamke mzuri mrembo anakaa na limbwa nyumbani. Mimi nikasema hebu ngoja nikajue nini kinatokea. Nikamtafuta mmoja, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Kufika mbele, karibu brother, mimi bana, mimi mambo ya ndoa si na mbwa wangu. Kufika tu nyumbani limbwa ila bonge la mbwa limemfuata. Linamlamba, oh baby, I miss you. Linamlamba uso. Yaani mimi nilikuwa nasikia mnafuata umeme unanitembea mwilini yani. Nikasema hilo limdomo mimi ndo nilibusu hilo. Siwezi kubusu mdomo. Mbwa alambe mimi nikabusu hapo. Mavi yangu. Nikamwambia, wow. Wow. So this is good. Siwezi hata kumkumbatia huyo mimi. Siwezi eti nimshike. Nasikia harufu ya mbwa. Hao ndio viumbe wa Marekani. Hao ndio viumbe waisho dunia ya kwanza. Msiige mambo ya dunia ya kwanza. Hamyawezi. Bakini na utamaduni wa Kiafrika, endelezeni utamaduni wa Kiafrika. Cape of Good Hope, Afrika ni makimbilio. Tamaduni zilizobomoka duniani kote zinapaswa kurudi Afrika kujifunza upya.
Sisi ndio tunaoshika maadili, sisi ndio tunaoshika utamaduni halisi, sisi watu weusi ndio tunamjua Mungu kiukweli, ndio tuna maadili bado, ndio tuna sifa na quality njema. Wao wanapaswa kuja kujifunza kwetu. Inawezekanaje nyinyi watu weusi mpaka leo bado mnakaa miaka 100 kwenye ndoa, mnakaa miaka 50 kwenye, mnawezaje wezaje? Wanapaswa kuja kujifunza kwetu sisi, sio sisi kujifunza ujinga waliofeli. Ndoa hawaziwezi wenzetu hao. Msijifunze kwa watu waliofeli kuhusu ndoa, jifunzeni kwa watu ambao wanaweza kumanage ndoa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na asante kwa kuangalia clip hii. Mungu akubariki sana. Tafadhali maintain utamaduni wa Kiafrika.